Bahati mbaya Ken leo akawafuma aisee. Uju akamwaga mume wake hapa akasepa. Ken akasema nimekupigia sana upokee simu, kumbe uko busy unafanya upuuzi na mke wako ofisini. Amekuja ofisini, sikuweza kumkatalia. Ken akamwambia umesahau hata vikao. Mwana ndio akakumbuka sasa, kumbe alikuwa na vikao bana. Ken akamwambia anapaswa kuweka mipaka, la sivyo ofisi yake itakuja kufa vibaya yani. Kama kawaida mama kushinda na mikanga, leo amekuja kutembelewa na rafiki yake kutoka kijijini. Huyu bibi hapa anaitwa Tina, lakini kijijini kule kuna jina lao ambalo huwa analitumiaga sana. Nitakwambia baadaye hilo jina. Alifurahi kinoma kumuona rafiki yake wa kijijini. Sasa huyu bidada huko kwao kijijini wanamjua kama Ngwechi, lakini akiwa mjini hataki kabisa kusikia hilo jina, anataka aitwe Tina. Lakini huyu akakomaa badili kitu hapa, atamuita hivyo hivyo Ngwechi. Vibe likawa kubwa sana pale ndani. Tina yupo hapa kwa muda tu kwa sababu kuna kazi amekuja kuifanya hapa Lagos, lakini akashangaa kumuona rafiki yake hajabadilika hadi hivi sasa, muda wote anavaa vitenge tu. Huyu akasema kama yupo ndani anavaa tu hivi. Tina akasema kwa namna nyumba ilivyo hapaswi kabisa kuvaa hivi, inawezekana hata mume wake hapendi hii tabia. Huyu akasema mume wake anapenda sana avae hivi kwa sababu inamrahisishia sana kufanya mambo yake, maana anapenda vya moto moto sana, sehemu yoyote ananivua anaipa tu. Tina akamshauri sana asivae hivi, lakini Uju anaelewa sasa, hataki kabisa kubadilika kulingana na mazingira. Kuvaa hivyo utamfanya achepuke yule. Nani amchukue mume wangu? Yule ni wa kwangu peke yangu. Wanawake tunapaswa kuwa wasafi muda wote, hasa maeneo ya chini. Uju akacheka sana, yani akasema napaosha mno, hata ukiweka kichwa chako hapa utafurahi hiyo harufu yani. Tina akashangaa, si hujaoga tangu asubuhi wewe? Sasa nioge naenda wapi? Yani ili aoge lazima awe na safari, hivi hivi tu hawezi kuoga Uju. Tina ikabidi amfukuze Uju aende kaoge na avae vizuri kwa ajili ya mume wake. Siri aliporudi nyumbani akamkuta Tina yuko hapa, ikabidi atambulishwe na nini, akaambiwa amekuja kufanya kazi kidogo hapa. Siri akamkaribisha tu pale, kisha akaenda chumbani na Uju. Mida fulani hivi ya usiku Tina akaaga anataka kwenda kwa rafiki yake kukaa. Uju akamwomba sana kae hapa hadi atakapomaliza kazi zake. Hilo likawa limepita mtu wangu. Mida fulani hivi ya usiku Siri akamkuta Tina yuko sebuleni peke yake, akasema anapenda sana kuangalia zaidi movie. Mchizi akafuata vinywaji ili wakae pamoja watazame filamu. Siri akasema Uju ana mambo mengi sana ya kujifunza, anahitaji sana kubadilika. Tina akasema yule hajasoma, kwa hiyo mabadiliko atayapata mdogo mdogo, japo ni mtu poa sana. Siri akaja kumuuliza mke wake kwa nini rafiki yake amesoma na yeye hajasoma. Uju akasema yule alikuwa ni Tina kisomo, alikuwa anatembea na vitabu kila sehemu kijijini, muda wote vitabu tu yani. Mimi hiyo kazi siwezi kabisa. Siri akasema mwenzako ameelimika sasa na anaenda kupata kazi, kwa nini usingesoma kama yeye? Hili likamchefua Uju. Nisome mimi sasa hivi? Hao wasomi hawaelewi. Ona mimi ambaye sijasoma nimeolewa, muda wote ni vitabu tu. Mwanaume anatoka wapi sasa? Mimi nimeolewa, yeye anazurura tu. Uju akawa hakomi kuvaa kanga zake aisee. Muda wote anapikaga chakula cha kijijini kwao tu, hadi Tina akawa anashangaa yani, unampikiaje mume wako chakula aina ya ugali asubuhi hii? Uju akasema anapenda sana na halalamiki. Tina akasema halalamiki kwa sababu anakupenda, jitahidi kutafuta kitu ambacho anakipenda mume wako. Mchizi amerudi nyumbani akawakuta wanaangalia filamu hapa sebuleni. Muda wote Uju alikuwa anampiga piga Tina tu, eti amefurahishwa na movie inayoendelea. Mchizi alipofika chumbani akahisi harufu kali sana, ikabidi achunguze kwanza imetoka wapi hiyo harufu. Alipoingia chooni akakuta mzigo.